Mbara, mbona kuita kama unisikii vile?
Sasa ningesimamaje? Mpaka nimesimama hapa maana yake nimekusikia. Ah, jimalize.
Jibu langu?
Jibu kwani umeniuliza swali eh?
Ndio.
Yaani nyinyi nawajua sasa hivi triki zenu. Mmeshaniona nanenepa nina supu supu, mnataka mnichukue mnipeleke kwenu mkanitafune nyama. Naijua hiyo. Hilo swala kwangu hakuna. Haliwezekani. Kama mnataka nyama za watu weusi tupo wengi katika hichi kijiji. Hata mganga Kinaya pia mweusi yule. Tena anafuta yule, mtoto anafuta yule. Nendeni mkamchukue.
Sijamaanisha hivyo.
Tunapoelekea utakuja kunipandisha hasira nije nikupige. Nitakupiga. Sio, umeelewa vizuri?
Niumize.
Hey.
Wewe sasa kunipiga mimi hapa nipige.
Sasa nikupige mimi nakuelezea wapi?
Au umeona kopi yangu?
Sijasema hivyo bwana.
Asa nani anasema zaidi yake?
Oh, umenisikia vibaya.
Mbara, jaribu kuelewa hisia zangu hata siku moja basi.
Mtume.
Mimi nakupenda.
Umepigaje hapo?
Wewe ndo mume wangu. Nahitaji uje uwe baba bora kwenye familia yetu.
Aibu naona nini? Acha nikwambie kitu. Kuna kuvumilia na kupoteza muda. Kwa hiyo usije ukaona unavumilia kumbe unapoteza muda. Nyinyi familia yenu ilivyokuwa na mazingzong, hiyo familia ya Shumileta hiyo ya Insiuka, aku tumelala usiku ghafla na kumbatia mtu haupo, ushayayuka siku nyingi. Mimi sitaki. Kwanza wauni tuna tabia moja, wauni na ushiri vitu vili tofauti. So mimi humu ndani ukishafika saa 2 tu ni pia kuna Nokia. Si umenipata vizuri? Haya sasa na nyinyi mambo yenu ya kuyayuka, mimi na nyinyi wapi na wapi?
Mwasiti, nimekusimamisha hapo kwa sababu moja tu. Yule unamuita Kidawa hapa kijijini kwetu hapa Kidawa, iki sijui kimedisini kina mama yake unyamizi. Kaa nao mbali. Upo. Wale ni wanga kufuru. Shirki iko mbele, si mama mpaka kalisi mtoto. Kwa hiyo ndugu yangu, ukijichanganya Umeyakanyaga. Mwenzako mimi mpaka leo hii nakaa nikimkumbuka mamangu nalia, sababu yote familia yao.
Kweli mapenzi hisia, lakini kwa familia ya Nyamizi jinsi inavyovuma inavyoongozwa kwa ushirikina, kwa hilo utanisamehe bure mama yangu, kuliko kuwa na wewe bora nitumie sabuni ya magadi na maji yetu ya chumvi katika hichi kijiji cha Mwendapole, naweza nikabaki salama. Nyie kiboko bwana.
Mbara, mimi nachokuambia ni ukweli, jaribu kunielewa. Hivyo unavyofikiria sivyo.
Uongo huo. Nipo na dada yangu hapa na mdogo wangu, tunaishi tunapendana. Nikikuchukua wewe, nikikuleta humu ndani, siku nimekuachia hela ya nyama mama, hii hela ya nyama papo umenichukulia matako ya watu umeniletea ndani, mimi sitaki. Sitaki kula nyama za watu. Mimi nataka nile nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Na wajua nyinyi, nakupa hela ya nyama unapeleka vikoba. Nyamizi si mamako?
Ndio mama yangu.
Sasa nataka ujue, yani nataka uhisi vile ambavyo watu wengine wanahisi, vile ambavyo mama yako anaumiza watu wengine. Nataka na wewe hayo maumivu yahisi kwa kunikosa mimi. Kama hamtojihusisha na ushirikina, kama hamtojihusisha na uchawi, tunaweza kukaa kuzungumza.
Upo asa na yeye nengeneka uyakanyage.
Mbona kama wanaonekana hawana shida? Hata Kidawa mwenyewe anaonekana kama hana shida vile.
We! Usiseme Kidawa iko hivyo. Yule kimedisini kibaya kile. Tena so ujue vya kusi vinazidi. Yule kalisi kama chimbuko limeanzia kaburini mpaka lizini limemfuata. Vya kulisi vinazidi. Asa mimi nimekupa taarifa. Nengeneka uingie kinki. Utauponza. Yangu hayo tu nilokuitia.
Sasa mimi nimekuelewa.
Sawa, kama naelewa fanyie kazi. Yangu hayo tu.
Unajua inafikia wakati mpaka tunaogopa hapa kijijini. Watu wanaficha watoto wao ndani. Kitu sichokijua, kuna watoto wengi hapa kijijini wanafichwa ndani. Tunawaficha ndani. Hatutaki kuwatoa kwa sababu ya watu kama mama yako na mdogo wake yule.
Mbara, mimi sipo hivyo.
Mtume Kidawa kimedisini, nimeshasema hilo swala haliwezekani. Na huwa sitakagi kugombana na watoto wa kike. Kwa hiyo naomba tu utoke, uondoke, uniache. Nipo kwenye starehe zangu hapo mwenyewe. Nyinyi nyumba yenu ya tofali, sisi kijumba chetu cha udongo ndio urithi tulioachiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo naomba uondoke kiustaarabu kabisa. Sio, umeelewa vizuri? Haya. Potea.
Mbara.
Nyanyuka mama, usinipotezee muda.
Mtago tap tap screen na kusikiliza Nyamizi.
Mganga Kinaya, unajua kuna tuma katika hiki kijiji, tuma ambazo unajua zinanishangaza kwanza. Hivi unafahamu kwamba natumiwa kwamba mimi ni mchawi kwenye hiki kijiji?
Nyamizi, kila kitu kinachoendelea katika kijiji chetu taarifa nazipata, na hili tatizo umelisababisha wewe na linafanyika upande wa kwenu, umenielewa? Ila anayefanya haya ndo anayekuchafulia wewe hapa kijijini. Unaonekana Nyamizi si kitu, Nyamizi si lolote. Sikiliza vizuri, kuna kitu nataka nikuonyeshe ili ubaini ukweli wa hayo.
Nakusikia.
Uwa hata kama mtu ambaye sio siku zake za kufa bado.
Usijali mkuu, na ninakuahidi pia sitaweza kuvunja uaminifu wako kwangu. Hilo ondoa shaka juu yangu.
Nyamikwego ndo anakuharibia. Nyamikwego ndo anacheza hizi shikashikashi zote, ngondo zote za Nyamikwego, lengo kukushusha wewe.
Mganga Kinaya, Nyamikwego mimi ni ndugu yangu,
Mwasiti, vipi shoga yangu?
tena ni ndugu yangu ya damu kabisa kabisa, yani akaye akijua kwamba mimi ni mkubwa na pia ni wa kwanza kuliona jua, na ahidi kwamba ni bado sijashindwa, mimi nitapambana naye.
Nyamikwego ana nguvu nyingi kwa sababu kashamwaga damu nyingi hapa kijijini kwetu, umeelewa?
Kumuua huyu au kumshusha huyu yatakiwa nguvu ya ziada kutoka kwako, ila ukiteleza anakuwahi.
Mimi nimekuelewa. Na pia nakuahidi hata wewe mganga Kinaya kwamba nitashindana naye na hatoniweza.
Haya, Togola.
Mimi nishafika. Niko hapa kwa hivi tulipokubaliana. Achana na Ali, Ali mpuuzi tu huyo. Kila nikitaka kujenga mahusiano yangu ananibia simenti. Achana naye. Chapo basi. Ah, sawa. Sawa sawa.
Bala, kuna shida gani?
Mganga Kinaya, nimechoka. Yaani hichi kijiji nimekichoka. Najua unajuana na watu. Fanya mpango nipate visa na passport niende India kwa kakaangu John River kule nikapumzike. Hii nchi imenishinda. Siwezi, siwezi, nitakuja kufa.
Umepata zoruba gani?
Siku zote 9, 10 na 11 leo. Yule mtoto tukae yule. Nilikuwa nimekaa zangu nimetulia na mawazo yangu, nishakula vitu vyangu, nikasema hapa sasa nitulie niwaze maisha. Wewe yule binti kaja na mtu kama mimi, tunafanana kila kitu. Cha ajabu sasa, yule mwamba alikuwa kafa. Yaani unajua ni mimi. Mimi ni yeye. Yaani hivi hivi unavyotuona. Na hisi hata akili zetu zipo sawa sawa kabisa. Yaani tumefanana kila kitu isipokuwa tu yule kafa, mimi mzima.
Mbala, wewe ndo sababu.